Ni rasmi Mwalimu Kashasha sasa baada ya Simba kutinga hatua ya makundi Simba wamepewa alama 5 na Namungo alivyotinga hivi hatua ya makundi wanapata alama 2.5, ukijumlisha zote ni alama 7.5. Tulikuwa na alama 13 kwa ajili ya msimu ujao, ukiongeza hizi 7.5, 5 za Simba, 2.5 za Namungo, msimu ujao tunakuwa na alama 20.5. Kwa hiyo tunakuwa miongoni mwa mataifa 12 ambayo yanaingiza timu nne kwenye mashindano ya klabu barani Afrika, na tunawapiku Libya ambao hata timu yao ambayo iko kwenye michuano ya kombe la shirikisho ikitinga makundi wataangukia kwenye alama 15 tu.
Asante sana Oscar Urasa. Mimi niseme tu kwamba tuwapongeze Namungo kama jinsi ambavyo Watanzania wote wangetamani iwe na wanavyofurahi na tunavyoiombea, lakini kwa meseji hiyo ulioisema hapo, maana yake ni maandalizi ya kutosha. Tumeshuhudia siku za karibuni tukiwa tumeonyesha uwezo mkubwa kwenye timu zetu za taifa kuzipeleka fainali, lakini kinachotokea kule kwa kweli bado akija tukuna, bado tunaonekana tunakwenda kwa sababu ya kucheza fainali, lakini hatuende kushindana. Kwa hiyo niseme kwenye club level, basi hebu tujaribu kuvuka pale ambapo tumevuka kwenye ambako tumeishia kwenye timu za taifa. Yaani Tanzania ikiingia kwenye national team, kwa maana competitions za national team, leo tuna vijana wako Morocco, tuwaombee, hatujui kitatokea nini. Kaka zao under 20 wamerudi, wakubwa zao senior team alisharudi muda, sasa wanakwenda under 17 wako kule. Vilabu ndio viko njiani vinasogea. Sasa lazima kama nchi tufikie mara tufanye research kubwa pana ya kutosha, tunashindiwa nini tunapokwenda kwenye level za juu hapo, sababu wenzetu Waarabu wale wakiingiza timu tatu unashangaa zote zinakwenda mpaka level za juu. Alhamdulillah, naona Simba na Namungo wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuamini kwamba from there, kutoka hapo kuna mipango ya kutosha kwenye management ya timu zote mbili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kule sio kama De Agosto alivyofanywa hapa saba nga, hapana. Tutoke, tunajua Namungo anaweza kana challenge kwa sababu ya aina ya kundi alilopangwa, lakini haipaswi kututisha. Tujipange kucheza na timu kubwa kama jinsi ambavyo tumeingia kama timu kubwa kutoka Tanzania. Oscar Urasa.
Inshallah, panapo majaliwa ya kwake Mwenyezi Mungu. Msikilizaji wa TBC Taifa, msimu ujao wa mashindano ya klabu barani Afrika kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu, Tanzania tutapeleka timu nne, mbili ligi ya mabingwa barani Afrika na mbili kombe la shirikisho. Ni wakati wa kila timu kukaza kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho ndio nafasi. Pengine hii italeta ugumu kwenye ligi, tusubiri tuone. Lakini pia watu wakiingia kwenye dirisha kubwa la usajili, wasajili kwa ajili ya kufika mbali kwenye mashindano ya klabu. Hongera kwao na Mungu.